Habari Dr. J. Je, dawa yako ya kuongeza nguvu za kiume kama misuli imeshachoka sana, yaani mtu kajichua muda mrefu zaidi ya miaka 10, je, inaimarika milele hata kama misuli ilikuwa imeisha nguvu kabisa? Okay. Mtazamaji ambaye unatazama channel hii hapa, nikukaribishe. Karibu sana. Hili ni swali kutoka kwa wasikilizaji au msikilizaji ambaye amekuwa akinifuatilia hapa YouTube, na kutokana na kwamba nimekuwa nikitangaza muda mwingi sana dawa yangu ambayo inayowasaidia wanaume wengi ambao wana changamoto ya nguvu, aidha amewahi kujichua huko nyuma au imetokea kwamba nguvu zake za kiume zilikuwa ziko vizuri, au uume wake unalegea wakati wa tendo la ndoa au anaishiwa na nguvu katikati ya tendo la ndoa. Iko hivi, hii dawa ni dawa ambayo nimeanza kuiuza tokea mwaka 2018. Ni muda mrefu sasa, leo hii tuko mwaka 2022, lakini asilimia kubwa kwa watu wengi imeshatoa matokeo ambayo ni makubwa, jambo ambalo linanitia moyo, na takriban 80% ya watu ambao tayari wameshachukua dawa hii imewasaidia. Ila changamoto iliyopo ni kwamba huwa na utaratibu wa tofauti kidogo. Sitoi tu dawa pasipo ushauri wa kitaalamu. Ninapokupatia dawa, ninakupa na ushauri wa kitaalamu kuweza kukusaidia kudhibiti tatizo hili moja kwa moja. Nimekuwa nikipata baadhi ya wateja wangu ambao wamekuwa wakilalamika, "Dokta, nimewahi kupata dawa fulani imenisaidia miezi miwili mitatu, lakini nikajikuta baadaye tatizo limerudi tena. Je, dokta, hii shida hasa ni nini?" Lakini shida hasa ni kwamba hujajifunza chanzo cha tatizo ni nini. Tatizo la nguvu za kiume huwa naliashumu ama huwa nachukulia kama mfano wa mti ambao umekatwa halafu mizizi yake ikaachwa chini. Maana yake nini? Baada ya muda fulani mti utaota tena. Vivyo hivyo na tatizo la nguvu za kiume ndivyo linavyokuwa. Ni lazima uondoe chanzo cha tatizo ambalo limesababisha tatizo hilo likawa kubwa, na mwisho wa siku utakapoondoa chanzo, utakapotumia dawa yangu, utakwenda kabisa kumaliza tatizo hili kabisa. Lakini kingine cha mwisho ambacho huwa na washauri wateja wangu wengi wanaochukua dawa hii ni kwamba pindi utakapotumia dawa hii na tatizo likaisha, unatakiwa pia ubadilishe mfumo wako wa maisha, mtindo wa maisha ambao umekuwa ukiutumia, hasa hasa katika upande wa vyakula unavyotumia. Vyakula vimekuwa ni sehemu namba moja ambayo leo hii inapelekea tatizo hili linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo huwa nawapa kama ushauri wateja wangu wote ambao wanachukua hii dawa ya nguvu za kiume. Kwa hiyo kama nao ulikuwa na wasiwasi, ulikuwa una tatizo, hebu naomba tuweze kuwasiliana. Nitakupa maelekezo. Kama uko mkoani, naweza nikakutumia kwa njia ya gari. Tuwasiliane kupitia namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kama uko mbali, usiwe na wasiwasi, tuwasiliane, naweza kukutumia hata kwa njia ya gari popote kule uliko, ili mradi tu iwe ni hapa hapa Tanzania, lakini hata nje ya nchi pia tunatuma. Kikubwa mawasiliano yawepo, tuliwasiliane, tujue namna gani naweza nikakutumia dawa. Inawezekana uko Kenya, inawezekana uko Uganda, inawezekana uko South Africa. Juzi nimemtumia mteja wangu ambaye yuko South Africa na nimemtumia dawa kwa njia ya DHL. DHL ni kampuni ya usafirishaji ambayo iko katika karibia nchi zote za barani Afrika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Kama uko serious katika hili, dawa inaweza kufikia hata kama uko nje ya nchi. Naomba tuwasiliane. Naitwa Dr. J. Bye bye.